Utanitoa katika wavu walionitengea kwa siri. Maana wewe ndiwe ngome yangu. Uwe kwangu, uwe kwangu, uwe mwamba wa nguvu. Uwe kwangu, uwe kwangu, uwe mwamba wa nguvu. Nyumba yenye maboma, nyumba yenye maboma, nyumba yenye maboma yako ni
Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyo ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba rehema kwa ajili ya waliofariki. Tutaitikia, twakuomba utusikie. E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, watulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Tunaomba mwili uwekwe kaburini. Wenye nguvu tafadhali mtusaidie kuweka. Kama wapo.
Ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuwaelekea, wala hakuwaelekea, wala hakuwaelekea wenye kiburi, wala hakuwaelekea, wala hakuwaelekea, wala hakuwaelekea wenye kiburi. Sivyo walivyo.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni urudi ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana mpokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni uvumbi, utarudi kuwa mavumbini, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Kwenye kuweka udongo ni mkaribu mama mkuu wa provinsi Sister Vestina Tibenda. Karibu. Afate mwakilishi wa familia. Mwakilishi wa TICAS mama mkuu Sister Ella. Tayari nimeshaita familia. Vika General, tunaomba kumwakilisha mwenyekiti wa Umoja wa Mapadri.
Vika wa watawa, karibu. Wale kundi lake pia tunawakaribisha. Tuombe halmashauri ya walei Boko na Chang'ombe, Chang'ombe na Bunju. Haraka haraka tafadhali. Halmashauri ya walei Boko, Chang'ombe na Bunju. Uwaka Boko, Uwaka Chang'ombe na Bunju. Wawata Boko, Chang'ombe na Bunju. Tunakaribisha pia wanautume wa damu Azizi ya. Tuombe wawakilishi kutoka kwa Utoto Mtakatifu wa Karmeli Walei, naomba mwakilishi mtoto. Tunaomba vyama vya kitume kwa pamoja. Tunaomba mafundi tufunike. Kuna unaweka ukishafunika kama ishara msalaba. Hapo unaweka ishara msalaba afu mashada. Tayari. Karibu. Kuchora ishara msalaba. Kuchora ishara msalaba haya matatu. Karibu. Sister, tuombe msalaba huo. Pokea, pokea. Utatumia kuchora. Utatumia kuchorea haya. Tusimame.
Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe e Bwana,
Mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani. Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii.
Zike kwa amani.
Inayofuata ni kumpamba. Omba shada la kwanza la mama mkuu ulimwengu wa province Afrika Mashariki. Shada mwakilishi mwenyekiti wa Umoja Bagamoyo, kama basi tumuombe Vika wa watawa Padre Dominic aweke kwa niaba ya watawa wote. Pia kuna shada kutoka
Dekania alikoishi mara ya mwisho mpendwa wetu, dekania ya St. Joseph. Masista kutoka dekania ya St. Joseph, halmashauri ya Walei Boko, Bunju na Chang'ombe waje kwa pamoja. Waka wajiandae kutoka Chang'ombe na Bunju pia. WAWATA pia wajiandae. Halmashauri ya Walei. Waka, Boko, Chang'ombe na Bunju. WAWATA, wanautume wa damu azizi na utoto mtakatifu pia wajiandae. Wanautume wa damu azizi ya Yesu. Walei wa Kalmeri tunawakaribisha kumpamba Sister Veronica. Ikiwa kuna vyama vya kitume pia wamekuja na mashada ila hawakuleta orodha, pia tunawakaribisha. Kuna watoto wapendwa ambao Sister Maria Veronica aliwalea. Dickson na wenzako mje mumpambe mama kwa shada la maua.
Ambao wana mashada nafasi hiyo, kabla sijawaita masista wa Karmeli. Ikiwa kuna kiongozi wa serikali za mtaa yuko hapa, majirani, basi yoyote yule ambaye alimpenda sana Sister Vero, mimi nitaweka. Basi ninawakaribisha wote wenye mashada kabla sijawaita masista wa Karmeli. Karibuni sana wenye maua, tuje tumpambe sister. Karibuni, ni nafasi yetu. Wanakwaya tunaweza tukasindikiza kwa wimbo mzuri wa kumpamba sister.
Bwana, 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 wewe ndiwe mwenye haki.
Sister Veronica alifanya utume wake wa katekesi kwa moyo wake wote, na kiukweli sisi tulikuwa tukifurahia sana ushauri wake mara kwa mara. Kwa hiyo basi, Padre Liston, kwa niaba ya makatekista wote na wewe ukiwa kiongozi wetu, utakamata ile picha utaiweka hapo juu ya kaburi. Karibu padre, naomba tumsogezee hiyo picha kwa niaba ya idara ya katekesi.
Anaangalia picha. Anaangalia picha kama ndo anapiga picha.
Basi kuna ujumbe tumeupokea hapa kwa namna ya pekee kabisa, parokia ya Chang'ombe ambapo mara ya mwisho mpendwa wetu alihudumu. Niwakaribishe na taji lao maalum. Karibuni parokia ya Chang'ombe na taji lenu.
Parokia ya Chang'ombe, karibuni na taji lenu.
Kumbukeni njiani, msikutane shidani, guseni majeraha, guseni faraja, gusa majeraha, guseni majeraha, guseni faraja.
Basi tunashukuru sana parokia ya Chang'ombe kwa upendo wenu kwa sister. Bila shaka jamani, tunashuhudia sister alivyopendeza na kumeremeta, eh? Dakika za mwisho sister alipata bahati ya kumuona Mama Bikira Maria akiwa na maua. Bila shaka na furaha iliyoje, Sister Veronica amepambwa kama hivi kule mbinguni. Hivyo basi niwakaribishe dada zake wapendwa sana wa Karmeli pamoja na kaka zake kuja na shada maalum waliloliandaa pamoja na mishumaa, kisha wazunguke kaburi na kuimba ule wimbo pendwa sana wa Karmeli. Karibuni sana wapendwa masista na mapadre na mabradha wote.
Kwa sala hiyo basi tunamwomba Baba Askofu aweze kutubariki, akiunganisha kubariki yale yote yaliyoandaliwa baada ya ratiba ya hapa. Kisha mafundi watakuja kuendelea na utaratibu na sisi wengine tutapewa mwongozo kutoka kwa MC. Mungu atubariki sote, tuzidi kumwombea sister wetu Veronica, naye atuombee.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu u katika jina la Bwana. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Asante,
Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba ubariki mapaji yote yaliyoandaliwa kwa ajili yetu. Tunaendelea kumwombea dada yetu Sister Veronica, tunaendelea kumkabidhi mikononi mwako. Ubariki hayo yaliyoandaliwa kwa ajili yetu, tutakapopata tupate nguvu za kutumikia vyema. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele wape e Bwana, marehemu wote wapumzike kwa amani.
asante. Basi kabla hawajatoa maua, tutawaruhusu wanafamilia waje wapate kupiga picha makaburini. Kwa hiyo nitoe tu utaratibu wa kuelekea kwenye chakula. Chakula kimeandaliwa cha kutosha. Niombe wale wasaidizi wa Baba Askofu walioambatana naye, Baba Askofu na mapadre wote, taelekea kule parokiani, nyumbani kwa Baba Paroko. Mapadre wote pamoja na wale wote ambao wameongozana na Baba Askofu, tuelekee kule. Masista na mashemasi.